Be,
Samna Sanjna kale.
wameenda ndani, ameenda kuchukua madaftari yao.
Aya, mimi nipo ndani naenda kupumzika kidogo, niendeleeni kujisomea, lakini sitajifujo.
Sawa ba mdogo.
Sajna, ule mtihani wa jana mgumu.
Ba mdogo ameenda ndani, ameenda kupumzika, amesema hahitaji fujo.
Ehe, sasa hapo ndo nilipokuwa nikipataka. Nina issue.
Ni shughuli gani?
Si mnaelewa simenti na maji vikikana pamoja shughuli yake.
Tunaelewa, maana ukijipendekeza unaweza ukaanguka na meno yote ukayaacha, lakini hatujakuelewa
Maanisha nini? Nachomaanisha mimi nataka tuweze kumdondosha ba mdogo.
Ehe, na kuunga mkono. Samna, je, wewe upo pamoja na sisi?
Mimi nipo pamoja na nyinyi, lakini tutamwangushaje na wakati uko ndani kalala?
Sasa hapo ndo pakaa tukafikiria vipi tunaweza tukamtoa ndani. Bwana, tuendeni tukamwage maji.
Mimi nishapata idea. Kaeni kule. Ba mdogo.
Unasemaje?
Jana shuleni tulipewa mtihani, sasa ni mgumu, nilikuwa naomba uje utusaidie.
Nyinyi endeleeni kujisomea, mimi sasa hivi nimepumzika.
Lakini ba mdogo,
Nimesema endeleeni kujisomea.
Mimi nishapata idea na hii lazima atoke. Sasa anajifanya mjanja, subiri. Ba mdogo, mi Samna kichwa kinaniuma, naomba hela nikanunue dawa.
Nenda juu ya meza, zipo dawa, chukua meza.
Lakini ba mdogo,
Nimesema nenda kameze dawa. Mbona nyinyi watoto mnakuwa wagumu wa kuelewa?
Nimeshindwa. Si bora tuchukue madaftari yetu tuendelee kujisomea tu.
Mimi nimepata idea, tena bonge la idea. Mimi nitajifanya naumwa na tumbo, nyinyi mtaniuliza nini Sapna, nitawaambia tumbo linaniuma, mtamuita kwa nguvu ba mdogo, lazima atoke. Na akitoka tayari simenti na maji ishafanya kazi yake, sisi tunamcheka, kwisha habari.
Ndiyo, hiyo ni bonge la idea na lazima atoke. Yes, anajifanya mjanja. Sasa twende kazi.
Tumbo linaniuma.
Sapna nini?